Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Watanzania pamoja na Harmonize pamoja na Poshyqueen. Watanzania, Harmonize pamoja na Poshyqueen. Kuna video hapa mbalimbali za Poshyqueen akiwa na Harmonize, wanaenjoy, wanafurahi na nini. Harmonize bwana hapa akizungumza Kimakonde kwa Poshyqueen. Unaona bwana akizungumza Kimakonde na Poshyqueen. Sisi watoto wa Ntwala na nini na nini, unajua zile anasema siwezi kumwacha huyo mtoto ana njigo. So nitakuwekea video utaiangalia, alafu nikusogezea hapa maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini. Unaona bwana.
Kumeninga tuna nyoka we baba, nitajua kama ajali kazini na kumwacha mtoto huyo awe. Ni mtoto ana nzigo. Nzigo nzito mpe makonde. Ni mtoto kuyoa. Kuyoa yani kutisha mambo haya. Kumeninga tuna nyoka we baba, nitajua kama ajali kazini na kumwacha mtoto huyo awe. Ni mtoto ana nzigo. Nzigo nzito mpe makonde. Ni mtoto kuyoa. Kuyoa yani kutisha mambo haya.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba asipompa mimba huyu binti basi najua kaka yetu ndo mwenye shida na wachora tu mimi. Huyu akaja akasema sema huyu dada bwana sio tapeli kama bibi yetu, ana mapenzi ya kweli huyo. Huyu akaja akasema azae ili tumuone kweli, ana mapenzi ya kweli, unawajua hao wewe? Huyu akaja akasema eti bibi yetu jamani. So huyu hapa anasema ili Poshyqueen kweli aonekana na mapenzi ya dhati kwa Harmonize basi amzalie. Basi amzalie. Kama kweli Poshyqueen ana mapenzi ya kweli kwa Harmonize, basi anzalie. Huyu akaja akasema pia kwa Mbira wa Makonde bwana, naomba hii comment isiguswe. Huyu akaja akasema kwamba samahani kwa sababu kwamba nimeumia sana. Huyu akaja akasema kwamba atapataje wakati anapenda njia ndogo? Mimba atapataje wakati anapenda? Huyu akaja akasema mzigo mzito mpe Makonde, kwa sababu kwamba wacha kufuatilia maisha ya watu wewe. Kwa sababu kwamba kwa wale mnaopenda kubeba comment za watu na kwamba kwa wale mnaopenda kubeba comments za watu mnikome tena mkome. Huyu akaja akasema kwamba kama ameweka kijiti je? Kwamba kama ameweka kijiti kwamba hakuna kuzaa itakuwaje? Huyu akaja akasema kwamba haba huba limerudi, ameandika haba. Huyu akaja akasema kwamba afanye uzazi wa mpango, kwa sababu kwamba binti atakayevutiwa na mimi basi aje DM tuanze mahusiano. Huyu akaja akasema kwamba Makonde tujuane hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba mtoto ana nzigo. Huyu akaja akasema kwamba hawa nao jamani, kwa sababu kwamba unajua nimecheka kwa nguvu. Huyu akaja akasema kwamba hana nguvu za kiume, hawezi kumbebesha mimba huyo. Huyu akaja akasema atakayegusa hii comment na mtongoza, kwa sababu kwamba mtoto ana nzigo ba vitu vya kunoa hivyo. Mtonto ana nzigo ba vitu vya kunoa hivyo. Huyu akaja akasema kwamba hivi Yami kaenda wapi? Na au anakula good time na Mbosso. Yakaja akasema mapenzi tu muziki kwa sababu kwamba mdomo mkubwa, kwa sababu kwamba sawa kaka, hatutaki mifupa tunataka nyama. Yakaja akasema kwamba wamelalia kitenge eti. Yakasema kwamba yani wewe umenikumbusha mbali sana, kwa sababu kwamba mimba sio kama hatiwi basi kuandika comment ana maana gani huyo? Yakasema kwamba da mwanetu anapata vitu ambavyo anavipenda kwa wakati, tafuteni pesa wazee. Kwa sababu kwamba yani bwana we mtoto, kwamba yani bwana we mtoto huyo anauka mkaza kwa nani? Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba ndiyoko nungu mwiu anikandiaga. Hiki ni Kimakonde nadhani.
Yakaja akasema nimecheka sana jamani hadi nimelia, da wa Makonde ni mwapenda. Kwa sababu kwamba halafu kwa bahati mbaya hatubebagi mimba hovyo kwa sababu tupo sokoni. Atasubiri sana huyo Makonde wenu. Huyo akaja akasema kwamba wewe unadhani kila mtu ana shida na watoto? Kwa sababu kwamba leka anguheke kaka na kuelewa sana. Huyo akaja akasema nimesikia mpaka raha baada ya kusikia lugha yangu jamani. Huyo akaja akasema eti mma. Huyo akaja akasema unatapeliwa we mbwa. Huyo akaja akasema kwamba mtoto ana mzigo huyu. Kwa sababu kwamba mtoto kameremeta bwana we. Huyo akaja akasema mzigo kwa sababu kutapeli mkubwa wa madeni kibao. Huyo akaja akasema pia kwamba tunafanya connection za wazungu. Haya bwana, tunafanya connection za wazungu. Haya bwana. Huyu akaja akasemaje? Huyu anasema mimi nawapenda wa Makonde jamani, maana hawanaga shughuli mbovu. Haya bwana, nawapenda wa Makonde. Anasema kwa sababu hawanaga shughuli mbovu. Yalijuaje hawana shughuli mbovu?
Kumeninga tuna nyoka we baba, nitajua kama ajali kazini na kumwacha mtoto huyo awe. Ni mtoto ana nzigo. Mzigo nzito mpe Makonde. Ni mtoto kuyoa. Kuyoa yani kutisha mambo haya. Kumeninga tuna nyoka we baba, nitajua kama ajali kazini na kumwacha mtoto huyo awe. Ni mtoto ana nzigo. Mzigo nzito mpe Makonde. Ni mtoto kuyoa. Kuyoa yani kutisha mambo haya.